Sana kijana.
Asante sana.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe babu.
Naambia habari ya Yesu. Umekuja na shida gani? Ongea shida yako.
Mimi kwa jina naitwa Jonathan Paulo Simon. Babu yangu ni Simon, sijui kama unanikumbuka.
Ah, mzee Simon namjua, namkumbuka. Alikuwa rafiki yangu mzuri sana. Na nakumbuka mziki ulikuwa bado unasoma shule ya sekondari kule Ruvuma.
Ndio.
Unaongeaje? Una shida gani?
Ndiyo, mimi nilikuwa nasoma sekondari ya Ruvuma na nimetoka pale nikaenda kusomea kwenye chuo cha mambo ya Biblia. Kwa sasa hivi hapo unaponiona nimejifunza sana mambo ya Mungu, nimeiva vizuri. Sasa hivi mimi ni mchungaji, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa hiyo mimi kuja kwa nia moja tu kwa ajili ya kuomba darasa moja pale kwenye shule ya msingi ili nipate kufundisha neno la Mungu, watu waokoke wamjue Yesu.
Mimi nifikiri unakuja kuombea, kuniambia habari za maana. Kumbe unaleta pumba zako hizo. Unaambia habari za Yesu. Kwenye kijiji changu Yesu mimi simtambui.
Lakini babu, usingenisikiliza.
Nasema hivi kijiji changu habari za Yesu sitaki. Na kuanzia sasa hivi nakwambia uondoke.
Lakini babu, naomba nisikilize kidogo.
Nakwambia ondoka.
Babu, nisikilize
Sio kwako hapa wewe. Tafadhali angalia, sio mimi nitakufanyia.
babu, naomba nisikilize babu.
Ondoka hapa. Nakwambia ondoka. Angalia wewe. Nataka kuja tena kijiji changu. Yaani vijana wengine si kwa nini? Unaniambia habari ya Yesu, yaani tangu mimi habari ya Yesu mimi sijui. Unaniambia Yesu. Ah, alo kanikera kweli. Mimi habari ya Yesu tunaambia hata siku moja tena. Ole wake kijana ule. Asante. Anijui eh?
Tekelo, Tekelo, umekutwa na nini Tekelo? Ndugu zako wanakutafuta Tekelo.
Natamani kurudi nyumbani, lakini siwezi Kidawa.
Kwa nini Tekelo?
Mimi sio binadamu wa kawaida Kidawa,
Tekelo, turudi. Sio binadamu wa kawaida.
mimi sio binadamu wa kawaida.
Tekelo, turudi. Hebu acha utani bwana Tekelo, tuende nyumbani bwana.
Usiniguse Kidawa, Kidawa usiniguse, usiniguse Kidawa, Kidawa usiniguse, usiniguse Kidawa, usiniguse.
Twende nyumbani Tekelo.
Hata siamini kama nimekutana nawe Jonas.
Nimejua siamini macho yangu rafiki yangu.
Vipi kaka?
Ah, shwari kabisa kwema.
Niambie ndugu yangu, vipi na Bible tena wapi?
Yaani mimi hapa rafiki yangu mambo ni mengi. Vipi ulifikaje katika kijiji hiki?
Ndugu yangu bwana, mimi huku kijijini nimekuja kwa ajili ya field ya udokta. Maana nilikuwa nasomea mambo ya udokta dokta, sasa nimepewa majaribio kwenye hichi kijiji.
Kwanza uniambia kwamba wewe nataka kuwa dokta katika kijiji hiki.
Mungu akijalia naenda kuwa dokta bwana.
Ah, hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Ah, nashukuru sana rafiki yangu.
Niambie ndugu yangu, vipi na Bible tena wapi?
Mambo mengi rafiki yangu. Hapo naponiona rafiki yangu. Na hapa mimi kipindi kile nilikuwa nasoma sekondari kule. Nimeenda pale nikaenda chuo kwa ajili ya kusomea mambo ya Biblia.
Biblia ndio.
Hapo naponiona nimeiva sana kwa mambo ya Mungu, ni mchungaji na hapa nilikuwa nimekuja hapa kwa nia ya kufungua kanisa. Hapa nimetoka kwa mwenyekiti wa kijiji hiki namuomba nipe darasa ili nifungue, nianze kufundisha neno la Mungu nipate waumini ili nifungue kanisa. Lakini sasa aliposikia mambo ya Yesu, yani amenitimua kama hanijui. Amekataa hata kunisikiliza hata kidogo. Na hapa unaponiona hapa nilikuwa najiandaa ili nirudi zangu mjini.
Okay, sasa naomba nikwambie kitu. Mimi hapa nimepewa nyumba na serikali ya kukaa.
Ndio.
Na nakaa kwenye nyumba za serikali juu juu huku, naishi na mke wangu.
Wewe utaenda utakaa kwangu pale, sawa?
Ndio.
Na kuhusu swala la kuanzisha kanisa litaisha yote bila wasiwasi, kwa sababu Jonathan, sikudanganya, mimi mwenyewe hapa natakaga niende kanisani, lakini ndugu yangu nashindwa, nasalia ndani. Chumba changu mimi ndo kimekuwa kanisa. Kwa hiyo kama una swala la kufungua kanisa, mimi nitakuunga mkono mwanzo hadi mwisho.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ubarikiwe sana na Yesu.
Tupo pamoja.
Amina.
Sasa hapa cha msingi tuelekee nyumbani, alafu mambo mengine tutapanga kule kule.
Na. Usijali rafiki yangu.
Ya, twende tupite.
Nashukuru sana, nashukuru.
Jambo sana ndugu yangu.
Baba, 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 huwezi amini.
Naam.
Mungu tumemwacha Tekelo.
Mwanangu sasa hivi unatania wewe?
Baba, haki ya Mungu nimemwacha Tekelo. Tekelo kabadilika kama mtu wa ajabu, amvaa mshuko mweupe, afu kama kapaka paka maunga hivi mapoda eleweki.
Ulikuwa na mwenzako nani?
Nilikuwa kione ndo ghafla akayeyuka. Tukakimbia kwa kila mtu anataka njia yake, mandao kila kitu, yani tumekia mtu njia yake baba.
Nyinyi mmeona kimvuli sio kitekelo. Tekelo kapotea siku nyingi mbona? Ila ninachokuambia, nenda kamwambia rafiki yako ukione, asimwambie mtu yoyote. Hata wewe usimwambie mtu. Amini kabisa, akimwambia mtu yoyote basi atakuwa bubu.
Ha?
Atakuwa bubu kabisa.
Kwani nikamwambia sasa hivi?
Tena wahi.
Baba ngoja basi mimi niende.
Nakwambia wahi.
Mkuki, Mkuki, Mkuki.
Hey! Nakusikia.
Njoo, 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 njoo.
Nakuja.
Njoo.
Mama, mbona uji wako sio wa kawaida? Vipi?
Unajua anachonifanyia mzee Kamba sijakipenda. Sijakipenda alichofanya mzee Kamba. Unafahamu mimi na kama na binti yangu yule mtoto wa marehemu kakangu.
Namfahamu Kione.
Kiona hivi ninavyokuambia ni bubu.
Bubu?
Na kwa upeo wangu nikawaza na kufikiria nikagundua ni mzee Kamba aliyefanya kazi hii. Sasa nimekuja kwako kwa sababu wewe kwako ni mkuu kuliko mimi kwenye chama chetu. Nimekuja kukuambia anachonifanyia mzee Kamba sijakipenda na sitokipenda kamwe.
Umepitia kwa mzee Kamba?
Sikwenda. Nimekuja kwako kwa sababu ndio mkuu wangu.
Sawa sawa. Nashukuru kwa kuniheshimu.
Ndio.
Kweli mimi mkubwa kushinda wewe. Wewe bado mdogo.
Ndio.
Bado sijakuelimisha kwanza kikazi zaidi. La msingi usiku wa leo nadhani tutakaa pamoja. Ila mzee Kamba taarifa siipate. Tutapokaa tutajadili swala la mzee Kamba tunafanyaje.
Asante. Asante.
Hilo mimi nakuomba kuwa huru, mwanao atapona, ataongea vizuri, usio na wasiwasi.
Nashukuru, nashukuru, inaniuma, nashukuru.
Ondoa shaka kabisa kwa hilo.
Mimi nakwenda.
Ondoa wasiwasi kabisa.
Kama hivyo, kama tulivyoongea.
Haya, nenda salama mama.
Haya.
Cheza.
Leo saba leo.
Saba eh?
Kwa mtoto mdogo mimi. Sawa. Kichwa bwana. Sawa, twende.
Sio mnakulaje? Leta ile ule huko. Hapana, nimekula hapa. Kuja.
Mambo.
Safi mzima. Kidawa. Njoo kwanza Kidawa mama.
Yalivuruga maila.